Na wanawake wamehimizwa kujitahidi kubuni mitandao ya kitaalamu na kijamii ili kujiendeleza kiuchumi. Katika hotuba aliyotoa katika kituo cha uwezeshaji wa wanawake kiuchumi katika chuo kikuu cha Nairobi, Rais mteule wa chama cha wanasheria humu nchini Faith Odhiambo alikariri umuhimu wa kubuni mtandao wa ushirikiano baina ya wanawake na kuhusisha wale ambao wametia fora katika nyanja mbalimbali. Mkutano huo ulinuia kuwawezesha wanawake kiuchumi kupitia ushauri wa viongozi na washawishi sera ambao unalenga kubainisha uhusiano kati ya uhamasishaji wa wanawake kupitia vyama vyao vya nyanjani na harakati za kitaifa uwezeshaji wa kiuchumi.
The things that we need to ensure that were put in place, as much as the Constitution says that ensuring equity should be done progressively, how progressive should we say? How many years post the Constitution 2010? We're now in 2024. What measures, actual measures, have been put in place? Let's have a government that not only speaks from its words, but speaks from its actions.
And not just women empowerment, but giving the Law Society of Kenya good leadership so that they can be able to respond properly and satisfactorily to the issues, socio-political issues in the society.